Wasafi TV ningejilaumu sana. Hivi ni kweli show inayobamba sana. Jumanne saa 3 usiku wote tunakutana. Hivi unajua kuwa pia mtaani kuna vipaji? Nasikia ne, nasikia ne, nasikia ne, nembo ya mtaa ndo hosti bwana. Nembo Sanya.
Hii ni time yako nzuri sana, yani time classic kabisa. Umepoa kwenye TV yako, uko na familia, uko na watoto, chai pembeni, afu umewasha Wasafi TV, unakutana na pindi lako la kijanja. Hivi ni kweli kwenye TV yako. I go by the name Motown Sanya, nembo ya mtaa kitaki na mishe kibao. We Sanya, oya, nipo hapa na Sanya Abdi Shuzi, miguu mikali OG. Kitaka viatu vya kijanja unapata kutoka kwa Abdi Sneaker pale mjini Kariakoo. So make sure unasogea pale, anakupa viatu vya Kinyamwezi. Abdi Sneaker, unyama ni mwingi sana. Oscar Fashion, mitupio ya kijanja unapoa kutoka kwa Oscar Fashion, Kinyamwezi zaidi. Alafu tunasemaje? Tunaingia zetu kitaa, kwa sababu kitaa kina mishe kibao. Guess what? E bwana, leo sasa kwenye Gonga Biti nitachapa goma lake mwanangu Tommy Flavour akiwepo na Alikiba. Lakini pale kwenye Acha Uongo pale Zuchu ateuliwa. Zuchu ameteuliwa. Ameteuliwa unajua. Sasa wananchi watasemaje? Maana wana ni waongo sana, wanasema wabongo mwache uongo. Let's go. Let's do this. Nembo mtaa Motown Sanya. We Sanya.
Wewe leo hunijui mimi?
Kwani mnajuana mzee?
Wewe hunijui mimi wewe?
Kinata.
Hata ipo chui jui.
Huyu vipi? Sikia analia.
Sikiliza, sijui.
Oya bro, wallahi mimi simjui huyu. Haki ya Mungu.
Kinata, Kinata, ni unijui?
Amfahamiani?
Mnatembea na kila mwanamke kila mkoa, mlizani nitakukosa. Wewe njoo, simama hapa.
Sasa mimi namjua.
Nini?
Subiri, subiri.
Wewe.
Utanifanya nini?
Subiri.
Huyu vipi?
Utanifanya nini? Nini utanifanya nini?
Namharibia.
Wallahi oya mimi unajua simjui. Afu yeye kama oya bro,
Sikiliza, alafu usilete. Unavyotaka nataka.
mbona nafasi nikupanga?
Unavyotaka rekodi, rekodi, rekodi.
Afu kuna kamera. Oya.
Hebu ngoja kwanza rekodi.
Oya.
Kwanza rekodi, umesikia?
Utanifanya nini?
Yo yo, ni siku nyingine tena, vijana wako wengi, lakini huyu tuliokuwepo naye leo ni habari nyingine.
Bwana achi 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 ah. Talent KINATA MC. Achi achi achi.
Nakubali. Nakubali.
Ati don't let me go. If you know baby you love me forever if you wanna go. Heart you breaking me down. Yo bwana Talent KINATA MC, you can call me first artist. Yani msanii wa kwanza kuimba singeli ya Kiingereza na hii tunaita Singlish. O dada uliofanya sio utani, umenikosea, sema tampeleka kwa bibi yake. Yeah, of course mimi niseme kwa my side ama kwa upande wangu of course nimejipanga kwa sababu unajua mimi ni mtafutaji na in this game ambacho kinamata sio msanii fulani, kinachomata ni hit song, yani nazungumzia ngoma kali. Nikisema ngoma kali ni ngoma yote ambayo mimi naweza nikakaa nikafanya utunzi mzuri, ubunifu.
Mambo.
Poa vipi?
Dada. Dada tuna shoot kidogo.
Sawa, samanini kwanza kwa kuwaingilia.
Hello. Umeharibu kila kitu yani.
Ndugu yangu.
Mnafahamiana? Dada.
Sasa inakuaje? Wanangu na mimi nina jambo afu tuanze tena kweli wazee wa kazi au?
Sasa siona kama niko mkaingilia kati.
Ngojeni kwanza. Nyie endeleeni kushuti. Wewe leo hunijui mimi?
Kwani mnajuana mzee?
Wewe hunijui mimi wewe?
Kinata.
Mimi hunijui.
Oh. Sasa ngoja kwanza.
Ngoja, mimi hunijui.
Oh, wanangu mko naye ni?
Hata ipochi huijui.
Dada umesikia?
Sikilizeni, msilete unyishutini. Hata ipochi huijui.
Huyu vipi?
Sio mimi vipi? Hata mimi ina maana ipochi huijui. Mimi hunijui, sio?
Kinata, mnafahamiana?
Oya, wewe mbona kama chizi?
Sikiliza, mimi sio chizi.
Bwana dada sikiza bwana, tusivunjane heshima.
Mimi sio chizi. Sikiliza.
Tusivunjane heshima.
Mnafahamiana?
Hivi
Huyu dada kwani vipi?
Labda nikuulize,
sikilizeni, sikilizeni.
Oh, nisije
mnafahamiana au inakuwaje? Mbona
Na kama hili
nikatukana afu kuna wa.
sijakuelewa kwa maana yaani kwamba tulikuwa
shutini, shutini.
Sasa simama.
Huyu vipi?
Nini? Kama na hili shutini pelekeni, si wasanii wenu hawa. Nyinyi ndio mnafundisha kutufanyia unyama.
Basi.
Wewe mimi namjua wapi?
Mnafahamiana?
Kaka nisikilize nikwambie kitu.
Namjua nimemwona wapi huyu vipi kwani?
Sasa mbona anaongea
Sikiliza nikwambie kitu.
Hii, oya bro.
Wasanii wenu ni sikiliza, si nini?
Unajua yeye ana eti analia.
Sio nalia, sikiliza nikwambie.
Oya bro, wallahi mimi simjui huyu. Haki ya Mungu.
Kinata, Kinata, ni unijui?
Amfahamiani?
Mimi unijui? Mnatembea na kila mwanamke kila mkoa, mlizani nitakukosa.
Kwa serious bro.
Wewe koma. Wewe njoo, simama hapa. Mimi nakujazia nzi.
Hebu subiri.
Nisikie.
Yaani
Subiri.
Unajua na
nzi.
Msikia?
huyu huyu anataka nitukane nini?
Nakujazia nzi na huna cha kunifanya.
Oya, mimi simjui kweli huyu.
Ala, nyau vipi?
Oya bro, unajua hizi sarau.
Sikilizeni,
Yaani mimi nataka kuelewa.
Oya,
rekodi na hii
Yaani msikia?
unajua watu sasa mimi namjua
nendeni nini?
Subiri,
wewe.
Utanifanya nini?
subiri.
Huyu vipi sasa?
Utanifanya nini? Nini utanifanya nini?
Sikia, hebu hata sikia.
Unanijua na nisikia
Hebu tulia
Huyu
utanifanya nini?
kwanza.
vipi?
Dada.
Utanifanyaje?
Oya, unajua mimi simjui.
Dada tulia.
Atanifanya nini?
Dada tulia.
Ananijua na nisikie.
Basi.
Utalala so mimi.
Basi. Hebu msikia, hebu Kinata.
Utalala so mimi.
Wallahi mimi bwana usimjui huyu bwana niletea uchawi.
Mnafahamiana? Sasa mbona kama anavyoongea mbona kama mnafahamiana?
Mnalala na keje utanijulia wapi?
Wewe mimi naona wapi?
Umesikia?
Unapotaka nataka.
Alafu mbona atakuniharibia bro, kwani nakuaje?
Unapotaka nataka.
Oa, unajua wengine mastafu mbele za watu ndio tuharibiana uje.
Wapumbavu nini? Sasa mimi ndo
Yaani mbona mnajuana
Oa.
nakuharibia wewe.
mpaka inakuwa hivi?
Wewe mimi umenitoa wapi bro?
Nyesi mnadhani kila mwanamke ni mpumbavu, kila mwanamke ni mjinga.
Subiri, wewe mimi umenitoa wapi? Wewe bro mimi umenitoa wapi?
Mimi sio mwendawazimu.
Umetoka kwenye meeting.
Nimetoka hapo kwa miti unaona mabango si niko hapo.
Au kwa sababu ndio tumechukua barabarani au vipi?
Aso sister, hebu serious bwana.
Nini?
Subiri.
Serious nini?
Unajua hapa kuna kamera.
Ni serious nini?
Oa bro. Unajua hizi unajua hizi kamera unajua futu tunaharibiana
Serious ashuti. Ashuti.
Msikia, issue iko hivi.
wallahi tena.
Yaani kwamba point ni kwamba hivi mnafahamiana, mfahamiana.
Ashuti.
Mimi wewe simjui bwana. Wewe kwani si umetoka naye hapa tumekaa hapa kwenye kiti mimi namrekodi na mtu.
Unijui vipi? Sikiliza, unijui vipi? Unijui vipi?
Dada msubiri. Subiri basi dada. Dada subiri, usiwe mkali dada.
Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie.
Dada.
Msiwe
Basi. Ndio point hapa.
Wallahi oya mimi unajua simjui. Afu kama oya bro wewe kama
sikiliza alafu unavyotaka nataka.
Subiri basi.
mbona nafasi nitukane?
Unavyotaka na
Afu kuna
Umesikia?
rekodi, rekodi,
kamera. Oya.
Hebu ngoja kwanza rekodi huyu.
Oya.
Kwanza rekodi, umesikia?
utanifanya nini?
Oya.
Umesikia? Hebu rudisha kitu cha watu.
Oya bro, huyu vipi kwani?
Tulia.
Oya.
Umesikia Kinata?
Acheke mambo ya kipumbavu.
Afu mbona una bro nimekwambia nina muda ku.
Hebu tuweke sawa. Najua ndio. Najua. Umesikia?
Hivi unadhani kila mwanamke utamjua
Najua.
Oya sister, hebu ambia ukweli bwana, unanijua mimi?
unapotaka? Sister nini nini? Nimwambie nani ukweli?
Wewe unanijua?
Kinata.
Mimi naongea na wewe.
Mbona tunaharibiana?
Sina anayemjua mimi hapa.
Umesikia?
Ni rekodi, ni rekodi, ni rekodi, ni
Bro, huyu vipi kwani mbona kama chizi?
Mimi nashindwa kuelewa wajua kwamba.
rekodi.
Unajua yule demu anazingua, wewe umetumwa. Wewe umetumwa.
Sikia.
Afu sikuogopi.
Hebu subiri kwanza.
Afike pesa sikuogopi.
Subiri. Subiri dada.
Oya.
Tuna msikia yani tumeharibu kila kitu yani.
Oya bro, unajua yule demu anatadharau. Oya,
Hebu subiri kwanza
Sikuogopi
wewe mbona unanijua?
kidogo.
alafu utanifanya nini?
Subiri.
Ah, subiri, wewe unanijua?
Utanifanya nini?
Subiri.
Utanifanya nini?
Afu unataka kutujaza watu mambo ya aibu haya.
Subiri.
Utanifanya nini? Naja kujazia watu.
Wewe unanijua mimi? Subiri, wewe unanijua?
Naja kujazia watu.
Wewe unanijua?
Naja kujazia watu.
Ah, subiri, wewe unanijua? Tulia, wewe
Tuharibia kitu.
Utanifanya nini?
unanijua?
Kitaza. Sikia.
Unavyotaka mimi nataka.
Wewe kunishtaki.
Si.
Na
Wewe unataka kwenda kunishtaki?
Njoo basi, njoo.
tutashtakiana.
Da.
Wewe shida kuelewa.
Ulichukua pesa kwenye pochi yangu Mungu wewe.
Da.
Kwani wewe shakutana naye mkoani?
Oya bro, wallahi, ngoja nikwambie bro.
Shakutana naye mkoani?
Yaani wewe
Nakwambia.
Shakutana naye mkoani?
Nakwambia.
umetoka mkoa gani?
Nakwambia. Nimetoka Biharamulo, unasemaje? Unasemaje?
Niambie kuna mlo mchana.
Unasemaje? Ndani ya pochi yangu umenichukulia hela zangu, umenilala na ukaenda.
Oya bro, mbona kama mnanishuti brother?
Vipi?
Yule wana demu simuelewi. Mbona kama mnanishuti bro?
Nini?
Ndio maana nakwambia hivi. Ile shida yako ni kwamba nataka tumwajibie.
Hebu ngoja dada,
Da,
Chukua kama
samahani.
fude tadharau kweli. Wewe bro, unajua natukana funa shoot.
Nini?
Ngoja kwanza, samahani.
Nini na wewe nitakuharibu sasa hivi na rangi yako nyeupe.
Samahani.
Sina mbwa anayemwogopa kudadeki.
Huyu demu
Samahani basi, samahani.
Sasa yanakuhusu haya.
kweli ujue. Ba.
haribu kila kitu.
Nini?
Naomba mama, naomba ni na shida gani?
Oa bro, unajua mimi demu simjui wallahi tena.
Tulia.
Sasa hivi Biharamulo
Naomba niongee naye, tulia.
Bibi ya mlo mlienda kufanya show.
Sikiliza kaka, mimi sio mwenda wazimu.
Au wanangu mmepanga nini na mbona simuelewi wanangu huyu demu.
Mimi nimetoka nilikotoka, mimi sio mjinga.
Bora asema
Mimi na akili zangu.
La, oya. Huyu demu.
Nimemsaka, nimemtafuta kwa njia zote.
Da, huyu demu anaharibu kweli anafeli afu.
Oya bro, sikujui.
basi.
Sikujui.
Oya, wewe unijue mimi huyu.
Dada basi.
Oya.
Amna mbwa yote anayenijua, alafu usinitukane bro, alafu usinitukane bro.
Achana naye bwana.
Hapa kuna maji.
Oya, ngoja kwanza. Uje demu huyu.
Mwache.
Utanifanya nini?
Unaona itadharau.
Utanifanya nini?
Subiri bro.
Mtoto wa kike
Utanifanya nini?
Huyu analeta dharau.
na wewe, mtoto wa kike huyu.
Wewe unanijua?
Hebu tuende kwenye gari.
Wewe unanijua wewe?
Tuende kwenye gari.
Subiri kwanza, wewe mwache bro. Wewe unanijua?
Utanifanya nini?
Ongea kwa kumwogopa Allah, mimi unanijua wewe?
Nimo ala yupi?
Wewe unanijua?
Ala yupi? Mbwa wewe ungekuwa unamjua ala mbwa wewe.
Hebu ngoja basi dada.
Ipo choo yenyewe.
Afu demu unajua analia, mnafiki kweli huyu.
Hebu ongea naye huyo. Oa.
Umesikia? Hebu tuongee dada.
Kwani wewe hebu achana naye mwanamke, wanawake wanaujua.
Tonge nini? Tonge nini?
Afu demu ujue mnafiki afu analia, mimi wallahi simjui yule ujue.
Huko ni ushapiga show kule?
Bibi Biharamulo nimeenda ila yule simjui wallahi tena.
Hebu njoo tuongee kwenye gari.
Utanijulia wapi?
Achana naye bwana.
Huyu demu huyo.
Jui ujue yule.
Wapuuzi wakubwa ni afu mnakaa mnasema vyoo vya jamii, vyoo vya jamii.
Oh.
Au ulikuwa wapi kwani?
Da.
Wewe vipi wewe? Mimi leo na wewe. Ukitoa mguu natia mguu babu.
Oya bro, yule demu kavu kweli yule.
Mimi sikuogopi mwanangu. Sikuogopi.
Acha.
Shuba Hamid wewe.
Da.
Allah.
Ngoja kwanza niongee naye bana.
Da. Oya, Sanya. Yule demu simjui yule.
Huu mjui?
Oh bro, mimi afu sio mtu kwenda hata kwenye soko hiyo kulala na mademu, mimi sio mtu wa hivyo
Wewe unamjua wewe?
Aso zako zile.
anavyochukulia ile. Yaani hamna mwanaume asopenda mademu, ila mimi nakumbuka Biharamulo mimi. Oya, simu yangu nimeacha pale.
Au kulala na mtu.
Ungempigia hata wowa. Hiyo DJ wangu ningekwambia Biharamulo kama mimi nimelala demu, huyu demu vipi anambia mimi nimelala Biharamulo. Mimi Biharamulo nimeenda. Ila msijalala na demu huyo vipi? Oya, sister unajua unanikosea sana. Wewe ushakuona na mimi. Yaani wewe ongea kwa kumuogopa Allah. Mimi Muislamu. Sijui dini gani, wewe ongea kwa kumuogopa Allah. Wewe ushakuona na mimi.
Eti dada ucheko unaona naye?
Ina maana mimi ni mpumbavu.
Unaona huyo demu.
Ina maana mimi ni mwendawazimu nitoke kwa nilikotoka bro.
Oya bro.
Mimi sijaona watu wote nije mtu mwenyewe ni huyu babu.
Basi usilie, usilie basi.
Afujue afu.
Ah, basi mpigie manager kama unayo namba yake.
Oya.
Wewe umetumwa.
Au dada umetumwa?
Na nani?
Na wewe hata mweke loudspeaker.
Yaani mimi nitoke huko nilipotoka nije huku ili ujue mimi nilikuwa napita hatua kwa hatua.
Basi basi.
Afu ndipo mwana nafikiri ujue mpaka analia. Afu mimi siulesi. Oya. Mimi sio kukutana na wewe acha.
Mwenyewe
Basi basi.
Na nani?
Oya, Mavugo.
anavyotaka mimi nataka ujue.
Matusi hapa sio sehemu yake.
Sijatoka hapa, mimi nimetoka mbali.
Oya, Kinata MC hapa inakuwaje? Safi mdogo wangu sikiliza. Oya, mimi siku nimekuja hapo tulivyoenda club mimi kuna demu yote nimetoka naye bro. Yaani wewe maana wewe tangu siku ya kwanza nimefika mpaka nafanya show tumeendelee kwenye ile club. Kuna demu yote ambayo mimi nimelala naye au nimetoka naye kwenda kule room.
Hamna yoyote yule, hamna yoyote yule.
So namsikia. Huyu mimi ndo nilikuwa naye.
Hebu kata simu.
Ngoja.
Ah, kumbe dada bwana unadanganya.
Kwa mimi mwenda wazimu, si ndio?
Oya, mimi mwenyewe nina kumbukumbu basi nifanye chizi. Huja huyu Biharamulo mimi.
Kwa maana nenyewe mnakaa mimi nitoke huko nilipotoka nije niongee vitu vya watu.
Hebu mshtue dereva wangu nimpeleke Kinata. Mshtue dereva wangu hapo samani.
Ah.
Kinata. Sikia.
Au wanangu mweneno nini wewe?
Sikia. Sikia basi. Usili Kinata hujafikia stage ya kulia.
Ah, mimi nalia, sema yule demu sana anaweza ameleta kavu. Sasa unaona nimeongea na muuni anasema huyu DJ wangu na wewe mwenyewe uliokuwa naye wewe Mavugo unasema.
Sasa sikia basi. Sawa, nisikize basi na mimi. Sikia basi. Mimi nataka nichimbe, mimi nataka niondoke.
Ah, demu tena anakuja kuharibu haribu.
Wewe si una bado una kikao pale? Ili mimi nikuage, nataka nichimbe sasa. Hii nini hebu kwanza kwa
Si kamba ya nini ya chai ya sijui.
Kwa sasa ile kipindi letu sitoa lini? Ili mimi nimpange kabisa direct.
Hiyo mwanangu bora tu ananipigia tutaongea.
Shavurugwa. Sasa sikia mwanangu. Mimi naitwa Mota Nsanya.
Hiyo usiitoe.
Sikia basi unielewi? Oh, hapa hamna chochote, hii yote tumeipanga. Hii ni show ya hivi ni kweli prank, tumekuchapa prank. Hii tumekuchapa prank. Ndio maana nilimwambia meneja naomba namba yako.
Au demu unajua alichonizingua analia kweli.
No, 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 no.
Huyu demu kafa.
Kinata MC.
Pole nyie, oya, nyie mimi nitakuja kupiga.
Kinata.
Unajua demu analia mwanangu.
No, pole maskini mpaka umelia.
Afu ndio alikuwa ananiambia Biharamulo amenichanganya. Kweli, Biharamulo imeenda.
Yaani kwamba imeenda mule mule.
Unajua mimi sio sana ile mimi kama mafugo labda nililewa.
Eh bwana muite huyo. Unaona ile kamera moja ile pale? Angalia pale basi. Umeona pale kwenye bajaji pale? Kuna kamera ile pale na lenzi kubwa.
Pole mwaya, pole. Pole baba, pole baba.
Umeona eh?
Pole.
Wewe mzee kama nilitaka kuishi.
Maskini amelia ujue.
Leo muuni leo muona hapa mbona hata demu alichochanganya na demu angekuja tu kusema kwamba sikufanyaje ningehisi kutoka mimi mwenyewe mjanja. Sasa demu alipokuja kunichanganya huyu analia.
Ona mzee pale ukavurugwa
Pole.
Uko sawa?
kabisa kwa.
Ah, unajua nilikuwa napiga mwana naenda unajua unaona kabisa.
Nilikuwa naona.
Amelia mjue.
Nilikuwa naona kweli umelia.
Pole bana, pole, pole.
Ah, wewe mwanangu kavu kinoma.
Pole bana.
Na unajua nimetukana kweli.
Samee basi.
Da, mwanangu.
Mwenyewe ametukana, sasa mimi napenda sio huyu ndo kataka yote.
Sema huyu mwamba asnitch kweli. Huyu mnafiki. Unajua yaani kuna muda unajua.
Ila umetukana sana.
Pole bana, pole.
Sema mwanangu umepita. Umetoa.
Amelia ujue, pole.
Sema ulipokuja nikasi. Sasa unaona unajifanya kavu na ananiambia kweli umjui. Yaani kulia hivi mpaka unaona. Yaani simjui kweli, unajua hata leo nifanilia udemu simjui kweli bwana nibamiza.
Unataka kumpiga kweli?
Oh, unajua watu tu Oh, yani unadhani nikiangalia hivi naona watu wanaoniangalia kama unajao. Unajua nikitaka nidimamize ujue hivi. Unajua ndio maana nikaenda niko nikashika kiti afu nikaona da. Yaani ingeendelea yali au yule ningempiga ujue.
Lakini hivi ni kweli unaijua? Au hujui? Show yake unaijua?
Mwisho yake najua sema huyu mwanangu. Sema sasa hivi nitajua ninamwotea vipi huyu mwana. Jana ni waahidi sana. Wasiku ashanipigia simu hivi hivi mwanangu. Makonde mmoja hivi. Oh, anaongea kama nyumbani ile. Hapo ananiambia nimeweka mimba. Yaani sema hapo ulipokuja kweli alipotokea mwana huku mwishoni kana kama anapata imani. Hili jambo kama na shoot sio kweli hili. Yaani bado nilikuwa nakuja wewe nilikuwa naomba ila.
Ukaniambia mwanangu sirekodi.
Wewe ulikuwa unaomba iwe ni kushuti.
Aya.
Ndio naona mwana bwana anataka kukomaa fana na mimi namkomesha huyu demu. Kiupande fulani kama ananipa maana inaonekana ila naona
Hii inaniharibu hii.
da mwanangu nimelia muda sana mwanangu. Unajua kichwa fanya lie, uni ule uchungu unalia funa una mbona analia mimi simkumbuki.
Alafu sasa huwezi amini leo umeongea hadi Kimakonde sasa.
Yaani mimi jambo ni ghadhabu sasa ndio utazisikia baa nyingi sana baa. Yaani wewe bwana. Yaani sio ukishangaa kidada kidogo. Yaani akinishika una
Unawaza
Garamlo.
Inna Allah masabidina al-Fatiha bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim amin.
au kweli nini?
Allah tabaraka wa taala tunashukuru.
Amina.
Allah mjaze nguvu mwamba hapa One Sanya.
Amina. Amina.
Jaza nguvu familia yetu ya media, tujaze nguvu na sisi pia artist.
Amin.
Maana unafanya vitu vikubwa mpaka mwanaume kama mimi ninalia.
Amin. Amin.
Rabbana zidna ilma warzuqna fahma.
Amina.
Amin.
Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Ya Latif ya Ilahi ya Subhana.
Amin. Amin.
Sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Mola bala tanifunge na dua. Unajua mwanangu?
Da.
Da.
Wazombi.
It's the kids, baby.
Masikhohlwe ngenkinga.
Wazombi. Haujui.
Sauti, sauti. Masikhuphula imizwa.
Wazombi.
Sukumisa umzimba.
Ke
Masikhohlwe ngenkinga.
Maskoko finda. Koma zava. Koma zava nana. Koma zava. Koma zava nana.
Ngoma sava. Ngoma sava. Ngoma sava. Ngoma sava. Aya sava. Aya sava. Aya sava. Aya.
Hazipingwagi. Zombi siku hizi zibiti hazipingwagi. Hawai kunjani haumo hai habari gani? Mia asalamu alaikum. Mustafa Masai Masava Koma sava Koma sava Koma sava Oya sava Aya sava Aya sava Aya sava Sava.
Aya sava. Aya sava. Aya mana na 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 Masava. Goma sava. Goma sava. Goma sava.
Comment ça va? Aye ça va. Aye ça va. Aye ça va. Aye ça va. Comment ça va? Aye ça va. Ngoma ça va. Ngoma ça va.
Comment ça va? Aya ça va? Ça va? Nani? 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 Keni. Sa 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 ça va. Sa sa ça va. Sa sa ça va. Comment ça va? Comment ça va? Comment ça va? Comment ça va? Haya ça va. Comment ça va? Haya ça va. Comment ça va?
Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ni ya mtaa, au sio bwana? Acha uongo, acha uongo, huo ni uongo. E bwana, Zuchu ameteuliwa viti maalum Zanzibar, au sio bwana? Sasa bwana, hili dili unajua Zuchu kalipata viti maalum pale mjini Zanzibar. So nipo mtaani napiga story na wanangu ambao ni waongo. Sasa sikiliza majibu ambayo yako hapa kuhusiana na Zuchu kuteuliwa viti maalum Zanzibar.
Elewa swali kisha jibu. Elewa swali.
Taarifa hii ya Zuchu kuteuliwa viti maalum ulisikia ukiwa pande zipi na ulikuwa unafanya nini?
Mwanangu mimi nilisikia nikiwa around hapa. Napiga zangu mishe kama hizi, tunauza chapati hapa.
Sasa watu wakawa wanalalamika, kwa nini Zuchu asingemteua hata Maua Sama?
Hapana, unajua bwana
Ulikuwa unasikia wakati wana discuss vile nini?
Ya. Watu wanadiskasi na kama wanadiskasi, lakini nafasi inapatikana pale ambapo unasikia eh? Pale ambapo yani Yes.
Mtu anahitajika. Kwa watu kama na huyu Zuchu viti maalum akae hapo, anaweza kaisaidia pia viti maalum.
Zuchu anafaa. Anafaa viti maalum akae. Yes, alafu serikali yenyewe inataka vijana. Sisi wenyewe kizazi kipya sasa hivi tunataka kuchangamshwa kama hivyo. Yes.
Nilikuwa ghetto naangalia angalia simu yangu nakutana na hizo taarifa.
Wewe ulivyoiona ile pa, ulifikiria nini cha haraka?
Nikashangaa kidogo, sema sasa hivi si unajua tena serikali kidogo ichangamke na vijana waingie huko wafanye mambo.
Kwa ukubwa. Kwa unampa maua yake.
Kwa nampa maua yake ya kutosha.
Nakubali hiyo maua.
Haya.
Ngoja nimalize na tajiri hapa. Tajiri, mambo yanaendelea. Hii taarifa wewe ulikuwa unaisikiliza hapa hapa kwenye headphone Zuchu kuteuliwa viti maalum Zanzibar, au ulikuwa umechili zako maskani?
Mimi kwa naisikiza tu mpaka hapa sasa hivi nimeshika redio nasikiliza.
Elewa swali kisha jibu. Elewa swali.
Wanasemaje sasa kuhusiana na Zuchu? Wana discuss nini Zuchu kuteuliwa viti maalum?
Huyo ni msanii mkubwa anajulikana, lazima yani apewe maua yake. Lazima yani.
Kwa wewe mwenyewe unampa maua yake.
Sana tu.
Mpe maua yake anakusikia.
Zuchu sisi mashabiki wako tunakupenda sana. Tunampenda sana.
Na umefurahia hiyo taarifa?
Sana sana sana. Yaani hana kipingamizi kabisa.
Zuchu kuteuliwa viti maalum pale Zanzibar, kwa upande wako ina uzito, ni kubwa na itafikisha Zanzibar kwenye vitu mbalimbali vya kibiashara.
Ya, naamini anaweza kafikisha kutokana na ukubwa wake jinsi alivyo. So mimi cha kumshauri naona apambanie tu kombe.
Unamfuatilia sana Zuchu?
Ya, namfuatilia.
Taarifa hiyo ulisikia ukiwa unafanya mishe gani? Nataka nijue ulikuwa unafua au ulikuwa unacheki movie ukasikia kwa jirani au ulikuwa na washikaji?
Amna, napenda kufuatilia sana vipindi vya Wasafi.
Kwa hiyo nilipata taarifa huko na mitandaoni pia nilisikia. Kwa hiyo
Ulisikia kwa mara ya kwanza ulichukuliaje ile, yani umeisikia Zuchu ameteuliwa viti maalum Zanzibar?
niliona mimi ni kitu kizuri kwa kuteuliwa kwa viti maalum, pia ni kitu kikubwa. Kwa hiyo cha kumshauri apambanie kombe.
Elewa swali kisha jibu. Elewa swali.
Hii taarifa ulisikia pande zipi ukiwa unafanya nini mwanangu? Ukiwa kwenye bodaboda unapiga mishemishe zako au ulikuwa umechili tu maskani?
Nilikuwa nimechili tu nikapita pita kwenye mtandao nikaiona basi, ila sikuifuatilia kihivyo.
Sasa ulivyoisikia uliona ni sawa Zuchu kuteuliwa viti maalum Zanzibar?
Ni sawa tu kwa sababu walomteua wenyewe wameona kazi yake anayofanya, anaelimisha jamii. Mimi naona fresh.
Sasa watu wakawa wanalalamika. Kwa nini Zuchu asiwe Nandy? Asiwe Mimi Mars?
Inategemea kwa sababu kila mtu na nyota yake. Unaona, na afu rais alivyomchagua huwezi jua rais amemwangaliaje. Kwa hiyo rais mwenyewe ameona akapendelea yule anafaa, basi anafaa, wananchi tunyamaze.
Ataisaidiaje viti maalum huku muziki, viti maalum?
Inabidi achague kazi moja. Kama viti maalum muziki asimame kwanza, aangalie viti maalum inafanya nini. Hilo ndio jukumu.
Kwa hiyo unaona mafanikio yapo kwenye viti maalum kweli kwa Zuchu?
Kwa yule itakuwa ngumu, hatujajua.
Tuache tuone.
Tuache tuone, kwa hiyo hatuwezi kujua ni nini.
Tuache tuone.
Au si?
Kweli kabisa.
Kwa hiyo kwa sababu rais amemchagua, tuangalie rais atasimamia vipi?
Hiyo viti maalum.
Ya, unaona eh? Akisi wengine tunyamaze kimya, macho.
Tuangalie macho yaone.
Ndio hivyo tu.
Sija akatuangusha, maana ule ni mwanamke mwenzenu bwana.
Kwa kweli
Viti maalum shughuli yake unajua, sijui mara makontena aje, akaguliwe, mabajaji, magari, unaelewa?
sasa hiyo itakuwa kazi yeye na rais wake. Sisi wengine yetu macho. Kwa
Acha tuache macho yaone.
sababu sisi hatuwezi kudakia chochote. Kama mimi binafsi siwezi kuongea chochote, mimi naangalia yeye na rais wetu tavyokuwa basi.
Sisi tunabaki tunaangalia bwana. Sisi yetu macho tuone utafika wapi Zuchu na viti maalum yako. Asante sana mama.
Asante na nyie pia.
Mama. Asante. Bwana, sambusa hizo hapo.
Elewa swali kisha jibu. Elewa swali.
Bwana, asante sana kwa time yako. Ulikuwa na mimi Mo Town Sanya kwenye TV yako Africa is watching, au sio bwana? Tukutane tena wakati mwingine. Abdi Shoes, Abdi Sneaker, miguu mikali OG kutoka kwa Abdi Sneaker pale mjini Kariakoo. So kinyamwezi kabisa unapoa, mcheki Abdi Shoes, mwambie Abdi Sneaker nataka miguu mikali kutoka kwa Abdi Sneaker. Punguza kuvaa midosho wewe, unavaa kiatu mpaka kinapinda. Hiyo inakuwa it makes sense. So Oscar Fashion, nguo kali za kijanja. Imagine una mguu mkali afu umepiga kodi za Oscar Fashion, sinakuwa kinyamwezi. Mimi sina la kusema zaidi ya kusema tukutane tena wakati mwingine. Mimi nafikiri nimemaliza. Afu wanangu ambao wako nyuma ya kamera, aitwa Ali, DJ Ali, aitwa Jaco Amosi, anaitwa Romy 255, afu nyuma yuko Uncle P, au vipi bwana? Baba Nahi Amigo Migo wo. Mimi nafikiri Chobi Dar es Salaam pia atakuwepo. Hii imeenda.
Oya, isho ni hatari sana. Isho ni hawana bwana. Aya, isho ni ya mtaa bwana. Isho ni ya kijanja sana.
Kama nisingewasha Wasafi TV ningejilaumu sana. Hivi ni kweli show inayobamba sana Jumanne saa 3 usiku wote tunakutana. Hivi unajua kuwa pia mtaani kuna vipaji? Nasikia ne, nasikia ne, nasikia ne, nembo ya mtaa ndo hosti bwana.
Nembo.